Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan balagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Insha Allah taala tunaendelea. Jamani, kama nilivyowahi kukuelezeni kwamba napata tabu kukusomesheni sababu mliwahi kusoma kabla ya hapo. Kwa hiyo tunaposoma kitabu kwa mujibu wa hali ilivyo, ilikuwa tusome kitabu cha mubtadi na tukaondoka miondoko ya mubtadi. Lakini mliwahi kusoma, na kubwa zaidi ni kwamba mwasomesha. Sasa tukiondoka kwa miondoko ya mubtadi na level mnayosomesha ndio hiyo ya thanawi, yawezekana tukajenga misingi ya elimu nzuri mizuri tu, lakini isikusaidieni katika kazi zenu mnakusomesha. Tumeelewana? Ndio maana tukatafuta kitu ambacho kitakuwa ni mutawasit, sio mubtadi wala ni cha juu. Kitu chenyewe ni kwamba tutaondoka na hiki kitabu, lakini kila yanapojitokeza masaili ambayo sio ya mubtadi, tukiwa tuna uwezo ya kuyatatua tunayaingiza kabisa. Tupo pamoja jamani? Haya, tumeshaona ilivyokuwa nini karaha, yani makruh. Tukasema imegawanyika mara ngapi?
Mara mbili.
Ipi na ipi?
Tanzihi.
Tanzihi na tahrimu. Na tukakuhadharisha kwamba tahadhari unapofungua vitabu vya waliotutangulia matabe tabe na maswahaba na matabiina, tukasema kwamba wao mara nyingi wakisema makruh wanamaanisha nini? Haramu. Na tukakuonesha kwa nini wakachukua huo mustalaha wakauzoea. Ni kwamba dalili yao ni hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat al-Isra ametaja kundi la muharamat. Baada ya kulitaja kundi la muharamat, akaliashiria akasema kana dhalika sayyi'uhu inda rabbika makruha. Baada ya kuzitaja muharamat, ni wazi ni muharamat, lakini Allah akaziita nini? Makruha. Sababu kuna karaha tu tanzih na karaha tu tahrimu. Tupo mpaka hapo tumefahamu. Yaani tunapata tabu kabisa tunavyoenda, msione hivyo. Mtu anakosa atafanya nini yani? Sababu mtu akiwa hatozingatia kwamba nyinyi ni walimu, tutajikuta tunasoma ndio tunajenga msingi, lakini haitokusaidieni katika swala la kusomesha. Kwa ndio maana tukaondoka miondoko hiyo. Haya, andika kwanza kichwa cha habari cha hiyo ni nini tulichokuwa
Makruh.
juu yake.
Mahdhur.
Madhuri ndugu yake.
Mubah. Mubaha.
Ndugu zake wote hao. Hawa wapo chini ya kichwa cha habari gani?
Taarifat usuliyin, taarifat usuliyin
Taarifatu usuliyin ya nini?
Ahkam.
ya ahkamu
Ya ahkamu?
Inda usuliyin.
khamsa.
Ahkamu taklifia, sio za usuliyin.
Inda.
Inda usuliyin. Lakini ahkamu gani?
Taklifia.
Khamsa. Umeelewana? Ukisema ahkamu khamsa, basi wenye elimu wanaelewa kwamba nakusudia nini? Taklifia. Na ukisema taklifia, basi wanajua kwamba unakusudia nini? Ile khamsa. Tumeelewana jamani? Andika sasa ahkamul wadhiya.
Ustadh, hii tanzihi haitaki sharti.
Aha, tanzihi imejisherehesha yenyewe, ni kwamba tanzihi ni ile ambayo kwamba Wameikusudia watu wa fiki. Nisikilizeni vizuri. Hii tanzihi ni ile ambayo kwamba wameikusudia watu wa fiki.
Wafiki.
Tunaelewa? Lakini tatizo lipo wapi kwanza? Msikilize vizuri. Tatizo lipo hapa kwamba hawa wafiki wa leo ni wafuasi wa matabi. Tunaelewana? Hawa wafiki wa leo ni wafuasi wa matabi tabiina. Tupo pamoja? Atapokwenda kufungua kitabu cha Ahmad bin Hanbal akakuta Ahmad bin Hanbal alitoa fatwa kwamba hii jambo ni nini? Ni makruh.
Makruh.
Tumeelewana? Naye akafanya akaliambia watu kwamba ni nini? Ni makruh.
Makruh.
Kumbe Ahmad bin Hanbal akakusudia nini?
Haram.
Tumeelewana jamani? Hapo ndio penye tatizo. Huwa hawabainishi kwamba kuna haramu, kuna karahatu tanzihi na karahatu tahrim. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ambayo wanayokusudia ni hiyo karahatu tanzihi, lakini kwa bahati mbaya huwa hawabainishi kwamba kuna nini? Karahatu tanzihi na nini? Na tahrimu. Hiyo ndio bahati mbaya. Haya. Ama kama tunataka kubainisha si tatizo. Mfano karahatu tanzihi, tutoe mfano gani? Mnaona pale Michenzani pale sipana yale madudu ya gari ya taka, madudu ya taka yale yanachukua gari, makontena ambao watu wanaweka taka, gari inakuja kuchukua.
Makontena.
Tujalie kila siku asubuhi watu wao wananiona naenda hapa. Unaelewa? Naenda na kifuko changu hivi kuja kwenye dude hilo, nachagua, nitachagua nikaweka kwenye kifuko nikaenda zangu siku zote, siku zote. Tumeelewana jamani? Msije mkashangaa mkafatwa kwamba huyu babu yenu wa foro anaenda kuokota.
Yeah.
Tumeelewana? Msije mkashangaa. Hakuna aya iliyokataza mimi kwenda wapi.
Yeah.
Tumeelewana? Tumeelewana? Lakini si bora nikiwa naenda pale jani siku zote, ni karaha tutanzihi. Tumeelewana? Ni karaha tutanzihi, sio karaha tutahrimu, sababu hakuna kilicho, hakuna aya. Tumeelewana? Lakini ukiniona siku moja huwezi ukasema ni karaha. Tumeelewa? Yawezekana siku hiyo nilikuwa sina kula au sikwenda okota kula. Nilienda okota baadhi ya vitu ambavyo tutavitumia katika somo. Si mnakumbuka niliwahi kuwaelezeni kwamba huwezi ukanikuta wewe dobe la taka amechukua kitu nimeondoka nacho. Tumeelewana jamani? Karahatu tanzihi ni lile jambo ambalo kwamba kweli ukilifanya una dhambi. Kwani mimi nikienda pale kwenye debe la taka nina dhambi? Sina dhambi. Moja hilo. Au waziri akienda pale aokote. Tutoe mfano waziri, labda ndio itaeleweka vizuri. Waziri hana sababu ya kwenda pale kwenye debe la taka, sababu anacho. Tupo pamoja? Anacho kabisa.
Au sijaji kwenda tuseme mfano kama sokoni vile ukaokota vile vitu ukaondoka, sina kwa katika karaha tanzia.
Ndiyo. Naingia katika karaha tanzihi. Lakini sio kila mmoja ndio itaingia kwenye karaha tanzihi. Kuna wengine wanaenda kuokota pale sababu ndio hakuna means. Hana njia nyingine kama kwenda kuokota hivyo, anaenda kulala njaa. Watu hawatoi zaka hapo mama. Mtu yu ana khiari aende amwage chakula na jirani yake akalala ni njaa.
Yeah.
Dini hii imekuwa tofauti na uhakika wake ilivyo. Hebu tizama yule bibi yule ni tabia. Siku moja hajui la kufanya, hapo alipo ndio hana msimamizi wa mambo, ni mwanamke, na Allah amesema wanawake wafanye nini? Wajihifadhi majumbani kwao. Tuko pamoja? Haya. Siku ya kwanza ya pili ndio hajui atakula nini. Bahati akamuona mzoga pale, akasema alhamdulillah. Lakini kila anapojishauri, nikienda pale watu wote wataniona naokota nini? Mzoga. Akasubiri jioni jioni hivi, baada ya magharibi kidogo hivi, nataka kuingia isha, kiza kinafanya nini?
Mengi.
Akaenda mguu mosi mguu pili, akasogea aliko mzoga yule, kaunyaka, kauficha kwenye baibui. Kumbe bahati mbaya au nzuri, yupo fakihi mmoja ambaye amesoma na Imam Shafi, anaitwa Abdullah ibn Mubarak, amesoma na Imam Malik. Akamuona mtu ainama, na kuinama kwake kulikuwa sio kwa kawaida. Alianza kufanya kugeuka geuka, anapiga tochi, darubini, hakuna nani anayemuona. Hakushughulika. Akaenda kila anaposogea mbele akakumbuka kwamba hapa nilipopita hapa palikuwa pana mzoga. Mzoga haupo. Na yule bibi yule alifanya nini? Nimemuona na inama hapa kama anaokota kitu, isije kama amefanya nini? Ameokota mzoga. Akaona tatizo limeingia ndani ya jamii. Mtu aende ale mzoga tupo hapa. Akajua kwamba huyu bibi ni msomi, kasoma dini. Sababu ule mzoga ulioko hapo asili yake ilikuwa nini? Ni mubah. Ndio asili yake. Umekuwa ni mzoga haramu baada ya kufa. Lakini ungechinjwa ulikuwa ni nini? Ni halali. Ikiwa ruhusa tunaipata kwenye nini? Kwenye nguruwe, iwe mzoga ambao asili yake ilikuwa nini? Halali. Tunaelewana? Akamfuata mguu mosi mguu pili, piga kona naye, piga kona naye, mpaka akamwona anaingia ndani ya nyumba, naye akaja. Karibu. Abdullah Mbarak akamuuliza, samahani, nimeona pale unainama unaokota. Yule bibi akaona mtihani, kumbe watu waliniona. Akamweleza sikuokota. Ibn Mubarak akamweleza uliokota, nataka tu nieleze ulichokiokota. Bibi yule ikawa na wasiwasi, akaona da, isije ikawa kuna mtu kapoteza. Tumeelewana? Wakahisi mimi ndio nilifanya nini? Ikabidi amweleze Ibn Mubarak kwamba nilichookota hiki hapa, kamuonesha. Ibn Mubarak akaona mtihani, tunaenda kulaumiwa kwa Allah hivi hivi. Akachukua mzoga akaondoka na mzoga, akamwambia bibi yule, nisubiri hapa. Ibn Mubarak alikuwa anaandaa safari, visa, kila kitu, ameshapewa visa, anaenda haji. Kwa pamoja jamani, anaenda haji, tiketi akishanunua kila kitu na mzigo kishaufikisha kambini, hasa kwa mahujaji, kwa Ustadh Hamisi pale. Akamfuata Ustadh Hamisi akamwambia, gharama, naomba gharama kufanya kurejeshwa. Ustadh Hamisi akashangaa, Bin Mubarak unakuja kuchukua? Nachukua. Wapi tena?
Mimi nimekhairisha nini? Safari. Sitaki kujua. Kamrejesha hizo gharama zote, akaenda mguu mosi mguu pili, akamkabidhi nani? Yule bibi. Tumeelewana jamani? Hii hatutosema hii imeingia kwenye karaha tutanzihi, haiingia hata kwenye karaha tutanzihi. Yule bibi alikuwa anajipapatua. Tumeelewana? Alikuwa anajipapatua, akatoa fatwa, akaona bora afanye kuliko kwenda kuwaomba watu. Maana ukimfuata mtu, jamani nimebana, ndio tayari umeshajitangaza. Tumeelewana? Yeye ndo anayetoka anampelekea mtu wa pili. Mna yule. Si ndio mkaona jiko kafanya kazi, si alikuja ombo. Tena anakuwa anakuja sana tu. Ya nini? Tumeelewana? Mtu anayeogopa hayo akaona nitasubiri watu wakitoka marikiti niende niokote vibamia vyangu hapa. Tumeelewana jamani? Hatutoita karaha tutanzili. Karaha tutanzili ni mpaka sababu iweko ya yeye kufanya jambo ambalo badili na lile akawa hajatosheka. Ipo hivyo kuna sababu ya waziri kwenda kwenye lile dude la taka, akaenda na mfuko akatafuta tafuta vitu hapo, sababu haipo, sababu anakipata. Tumeelewana jamani? Nikisema waziri sijamkusudia waziri mwenyewe, namkusudia yule mtu wa kawaida ambaye kwamba anamiliki nini kula, akajibana akajibana kwa hoja anataka kwenda kuokota wapi?
Yeah.
Hiyo ndio karaha, sababu watu wanajua neema ambayo Allah amefanya amempa.
Amempa.
Kwa nini asitumie naye, asitumie neema jamani?
Kwa hiyo ustadhi, wana wale ombaomba ambao wana uwezo, watu wao wa kuwashughulikia, alafu wakajiweka pale wakawa wanaombaomba. Kwa hiyo itaingia hapa na wale ombaomba ambao wana watu wao ambao wana uwezo wa kuwashughulikia, lakini wakakaa pale majani wakawa wanaombaomba, na itaingia hapa
Unasemaje? Wanao watu wao wa kuwashughulikia, lakini hao watu ndio hawakuwashughulikia, ndio maana wakaenda wakaomba.
kuwashughulikia, lakini wakawa pengine hawataki vile wafanye wale watu wao, wale watu walionao wenyewe kama ni watoto wao hawataki vile wakae vile kwenye ile
Si wanawahudumia, wakiwa wanawahudumia alafu baada ya wale kuhudumiwa wanakuja kuomba, ni karaha tanzih.
lakini hawataki. Sasa ndio kama inatokezea huko.
Hukubabainisha vizuri, sababu yawezekana mtu akawa na watu wake, watu wake wakampuuza.
Wanamshughulikia.
Tumeelewana? Baada ya kumpuuza akajikuta amekuingia kwenye kundi la watu kufanya.
Au uwezo wa kujituma nao, lakini akakaa pale
Kuna mwingine anao uwezo wa kujituma lakini sababu hazipo.
kazi.
Nguvu anazo lakini amekosa pahala pa kuajiriwa. Atafanya nini?
Sio mzenjuu.
Yawezekana mtaji hata wa kuuza njugu hana.
Ataomba siku moja alafu aenda akaomba siku moja alafu tena akafanya ile chochote
Hiyo siku moja anaomba anauza njugu.
Ataomba siku moja. Lakini sasa hiyo kwenda kuomba siku moja yawezekana ikawa ndio sababu ya watu kwenda kumtangaza kwamba naye ni nani?
Omba omba.
Tumemwona kwa omba omba yule.
lakini siku
Kumbe alienda pale siku hii.
moja.
Tunaelewa? Kwa hiyo itakuwa karaha tutanzihi akiifanya ni kazi. Tumeelewana? Ama akienda pale kukutaka kujipapatua apate mtaji, tumeelewana? Ajizuie baadaye, sio karaha. Tumeelewana? Ameingia kwenye idtirar. Wa man turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Tumeelewana jamani? Ni kazi kubwa kuhusu hizi tanzihi na ni kazi kubwa kuhusu jamii. Sababu tizama, Bifakiha anasema si auze njugu. Nimeingilia kati, Biusulia akasema si aombe tu siku moja. Tumeelewana?
Mm.
Huu ni ukosefu wa kuweko nini? Nani atamalizia?
Shukrani.
Zaka.
Zaka.
Bali ya zaka. Zaka inatolewa kila mwaka. Baitul mali. Tumeelewana? Watu zaka kila mwaka wanatoa hapo.
Lakini hawatoi vilivyo tu. Zaka hawatoi vilivyo.
Wanatoa vipi?
Anatoa pengine anakuja na pesa yake anagea shilingi 10,000 pengine ile 20, yani ndio hivyo haina.
Sijakuelewa. Pabainishe vizuri.
Yani ile zaka sio nataka umpe mtu zaka, yani apate msingi wa kujiendesha na yeye apate mwakani atoe ile zaka.
Sio lengo.
Sio lengo hilo eh. Ah,
Nakubaliana na wewe wanatoa vibaya, hawatoi vizuri, lakini hujababainisha. Nani atababainisha? Tunataka mjue kusimamisha nini?
hoja.
Hoja.
Mm.
Yaani ukisimamisha hoja ni nzuri, mtu atashindwa kuivunja.
Kuivunja.
Na ukija na hoja laini, watafanya nini? Wataivunja. Tizama Ibrahim na Namrud. Wanajadiliana, ana uhi wa umi wa umi. Tumeelewana? Akaona nivunje mzizi wa nini? Wa fitina, akamweleza nini?
Inna Allaha yati shamsu min al-mashriq
Faatibia, tusipotezeane muda. Kama unataka kudai uungu. Tumeelewana? Allah anatoa wapi? Mashariki, anapeleka wapi? Magharibi. Wewe fanya kinyume chake sasa. Utakuvuruga watu hapo. Fabuhita alladhi
kafar.
kafara. Tumeelewana jamani? Kapigwa na butwa. Kwa hiyo ukisimamisha hoja, usimamishe hoja ya nguvu, mtu asije na jengine.
Ya nguvu.
Ni kweli wanatoa vibaya, lakini hoja uliyokuja nayo ni laini. Tatizo lipo wapi? Hoja wanatoa vibaya. Lengo la zaka ni kukidhi haja za maskini, sio kuwapelekea wale walioko kwenye mimbari ili wale tumboni kwa.
Nyumbani kwao.
Innama yaquluna fi butunihim nara. Huko ndio kutoa vibaya. Anajua kabisa kwamba hii zaka haitowafikia wahusika, bado anawapelekea wale wafanye nini?
Wahusika.
Wale. Tumeelewana? Wewe mwenyewe gawa zaka yako. Unawajua maskini, tumeelewana? Wagawie kila mmoja chake.
Ina maana ndo agawe hiyo 10,000 10,000, hiyo zaka ndo agaie 10,000 10,000,
Lakini naam. Naam? Ndio alichokipata.
yaani hiyo zaka sina kiwango maalum.
Ndio zaka na kiwango kimaalum.
Sa ndo amgaie huyu 10,000, ndo itakuwa amekidhi haja za maskini
Kiwango maalum mwalimu kwa anopewa kwa anotoa.
kwa anatoa. Yaani hivyo yeye hiyo zaka kwa
Jibu kwanza swali la huyu. Amejibu, sijasikia. Ulijibu nini?
anayetoa
Anayetoa. Umeelewa? Kama kiwango maalumu kwa anayetoa, hatutomlaumu kuwapatia kila mmoja 10 10.
Sasa kidogo kidogo.
sasa ndo itakuwa tayari ashaondoshea shida zake.
Sababu ameshatoa kiwango chake, kiwango chake ilitakia atoe dinari 2. Si mnakumbuka tulisoma zaka? Kiwango chake ilitoa atoe dinari ngapi?
Mbili.
2. Na maskini waliomzunguka ni 10. Tumeelewana? Anaigawa ili kila mmoja apate japo haijambo. Umenipata? Si tatizo. Una rai gani? Wewe ni fakiha, najua una rai nyingine. Lete rai yako.
Mimi nimeona kama hiyo zaka yake hata kama anaigawa basi aigawe kwa watu wawili ambayo watatosheleza zile shida zao wale maskini. Yaani ikifika mwakani tena yeye awe na kazi ya kuwapa wengine, sio anarejea kwa wale wale.
Hiyo ni kazi ya Baitul Mali, sio kazi ya mtoaji zaka.
Za.
Sababu mtoaji zaka hawezi akatoa zaka itayokidhi haja japo hata huyu mmoja, ili asije akampatia mwakani, haiwezekani.
Okay.
Hiyo ni kazi ya Baitul Mali, wanakushanya zaka. Baada ya kukushanya zaka, tumeelewana, wakatoa fatwa, mwaka huu hakuna mtu maskini ataifanya nini, ataipewa hata shilingi hii moja. Tunabuni fikra maskini hawa wawe na elimu. Tunakujengeni nini? Shule. Umenipata mama? Tunawafundisha kazi za mkono, ujasiri.
Mama.
Tumeelewana mama? Hawajajikomboa. Hawajajikomboa. Kuliko kumpatia huyu mmoja, hata kama tutampatia huyu mmoja ma tallahi, mwakani tena atakuwa atahitaji nini? Zaka. Kwanza elimu kwanza, hata kama tutampatia kiwango kikubwa, elimu hana ya kwenda kukiendesha. Tunaelewana? Atajikuta amezitumia hovyo zikaisha, tena mwakani atakafanya hivi. Na kweli tukienda kufanya tathmini, kweli zote zilifanya nini?
Zinamaliza.
Hiyo si kazi ya mtoaji ma. Ni kazi ya nini? Ya Baitul Mali.
Bye.
Ni haramu Waislamu kuwa na nini? Na Baitul Mali. Zipo njia za kujikomboa, zipo, tusisingizie watu. Watu wana habari zao za siasa, wanataka kuingia kwenye nini? Kwenye siasa, wanakuja mgongo wa dini. Tumeelewana? Mambo gani haya? Kwanza umekinai, unajua kwamba swala la huyu anayepewa zaka leo Awe mtoaji kesho, unakinai kwamba ni swala la Baitul Mali. Waweza usikinai haraka haraka, ila utakinai siku tutasoma uendeshaji. Ila naamini kwamba utake hukutaka utakubaliana na mimi kwamba hakuna serikali duniani iliyotoa fatwa kwamba haramu Waislamu wa nchi hii kwa na nini na Baitul Mali. Tumeelewana jamani? Mambo ya kunani ni mengi, yani tusome tu taratibu, mtaona waziwazi, mtaona waziwazi. Na wengine walioona hivyo wakasingizia, wakaja wakasingizia, wanalao jambo, wanataka kuingia kwenye siasa, wanapitia mgongo wa dini. Sababu kila mmoja ana uchungu wa dini. Ah, hawajatupa kazi, hawajatupa kazi, lakini waulize huyo kazi mnayemdai atakuja kusimamisha nini?
Sheria ya Allah.
Tunaelewa? Kumbe kazi mwenyewe ni wa ndoa. Tunaelewa? Na kuwa kazi mwenyewe wa ndoa na kuozesha, awaozesha wenyewe hao wanandoa hawajui haki zao, hawajui hata haki ya ndoa, ndio wanapewa. Kwa nini siandae hata kozi? Hebu tizama talaka zilivyojaa mjini. Kibao. Nena jamani, msije mkadanganyika dini kwamba ni nini? Ni madarasa. Dini sio kuvaa shungi kubwa. Dini sio kuwa na ndevu. Amekuja swahaba namuuliza Rasuli, kulli qawlan la as'al anhu ghayrak. Rasuli akamwambia nini? Qul amantu billah thumma istaqim. Hiyo ndio dini. Na mkutaba wa istiqama ni kwamba Allah anasema tufanye hivi, inakuwa hivi. Allah anasema tusifanye hivi, inakuwa hivyo. Hiyo ndio nini? Ndio istiqama. Sasa mtu awe na ndevu nyingi lakini hafanyii kazi nini? Dini yenyewe. Ndio tutasema ni ustadhi. Ndio tutasema nimpe mwana mie. Mimi subutu. Mimi subutu. Mnisamehe kwa hiyo. Bora mtu asekula kuliko mtu ambaye hana istiqama na kasoma dini. Bora mtu asekula kwa dini, kwa sababu utakaa nayo namwambia na kudhania dhana nzuri, naona pia unajivuta, tatizo ni ukosefu wa nini? Wa elimu. Tizama na kufaa sikufai, kuna hili na lile na lile na lile, tizama.